Na ni mlango ulio wazi sehemu ya pili, nje ya mtu. Nje ya mtu. Miezi kadhaa iliyopita kuna ndugu alikuja Reality of Christ, akawa amekuja kuonana na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukapata nafasi kwanza ya kuweza kuongea naye. Yeye tatizo kubwa analosumbuliwa nalo, kila siku usiku anapata shida na nguvu, anaona watu wanakuja na anapambana nao na wanafanya uharibifu kwenye maisha yake, alafu wanaondoka. Anaona kwa macho na anapambana nao, alafu wanaondoka. Akija kanisani hata umwombee vipi, halipuki mapepo wala hatingishiki, lakini anateswa. Na kuna mwingine hata ajitahidi kusevu hela kiasi gani, hafiki 300,000, ingawa anapokea zaidi ya 300,000, lakini kwa mwaka mzima hawezi kusevu hela kuzidi 300,000. Na hata ukimwombea kwa namna gani huyu mtu, hakuna kitu ambacho kinaonekana ndani yake. Sasa leo tutaenda kujifunza hatua kwa hatua, na baadaye tutamsihi Roho Mtakatifu aweze kuifunga hiyo milango nje ya mwili wetu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma mstari kwa mstari mpaka tutakapofika mwisho. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Bwana linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelevu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waga wanaushirikisha utakatifu ama kuokoka ama ulokole na umaskini. Kuna watu ukiwaambia umeokoka alafu ni tajiri, wanatumiaga mstari ambao unasema tajiri, ni ngumu tajiri kuingia kwa ufalme wa Mungu kama vile ngamia kupita kwenye nini? Kwa hiyo maskini tunategemea kuwa wengi kuwaona mbinguni kuliko. Hiyo sio kweli. Biblia yangu inaniambia katika nchi ya Usi kulikuwa kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu.
Na mtu huyu Biblia inamwambia alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Biblia ya Kiingereza inasema a fearing person. Mtu ambaye alikuwa anamwogopa Mungu, mtu ambaye alikuwa ananyenyekea mbele za Mungu. Na mtu huyu hakubarikiwa tu mali, lakini mtu huyu alikuwa ana utajiri mpaka wa wazao. Biblia inawataja alikuwa na watoto 7 wa kiume, lakini alikuwa na watoto 3 wa kike. Maana yake nini? Maana yake Mungu hakumbariki tu Abraham kuwa na Ayubu kuwa na mali nyingi, lakini pia alimbariki Ayubu kuwa na uzao wa watoto wa kutosha. Kwa hiyo kama ingekuwa dunia sasa hivi, mtu mwenye baraka hizi alikuwa na sababu zote asije kanisani, alikuwa na sababu zote kutokuwa karibu na Mungu, kwa sababu tabia ya mtu ukitaka kuijua, mpe fedha. Ni watu wengi kabla hawajapata kazi, kabla biashara zao hazijawa kubwa, walikuwa wakamilifu na wanyenyekevu mbele za Mungu. Utamkuta asubuhi yuko kanisani saa 11 anaomba, mchana anapanga viti, jioni anasafisha kanisa. Mtu yule yule alipopata mali atakwambia siwezi kuwa ninaenda kanisani Jumatatu tu Jumatatu kwa sababu niko bize. Na hapo bize Mungu amembariki vitsi moja na kazi ya mshahara wa 700,000. Mungu atusaidie wapendwa. Tunatakiwa tuwe wakamilifu na wanyenyekevu mbele za Mungu na mali zetu. Kuna level Mungu anatamani kutupeleka watoto wake, lakini anapotaka kutupeleka, ujue Mungu hakuchukui moja kwa moja na kukupandisha juu. Kuna ngazi unazotakiwa kupita. Sasa Mungu yupo kwenye ngazi ya kwanza ya wewe kukuhamisha. Wewe moyo wako umefika ngazi ya 10. Mungu anakuacha hapo hapo. Unashangaa ni miaka 10 inapita, mshahara ni ule ule 750,000, alafu kuna promotion ya ofisini inatokea, kuna increment ya shilingi 15,000, unapiga makofi. Mungu anakuacha hapo hapo. Lakini Mungu anachokiangalia, anautafuta moyo wako wa kwanza. Anasema mbona huyu mtu alikuwa mwelekevu na mnyenyekevu kabla sijampa? Ule moyo wa unyenyekevu uko wapi? Lakini kwa Ayubu, Mungu anatuambia Ayubu alikuwa mnyenyekevu na mwelekevu, ingawa ana mali nyingi na watoto wengi, lakini hakuacha kumsifu Mungu. Mstari wa pili anasema, mstari wa 3, mali yake ilikuwa ni kondoo 7,000. Jamani, sisi humu binadamu hatujafika hata 250. Reality pale tukisali tumezidi sana ni 2,000. Kwa hiyo kila mtu reality atapewa kondoo wawili wawili, na bado mali ya Ayubu haijaisha ya kondoo. Wafugaji tupo? Kuna wafugaji? Kondoo sasa hivi mmoja ni bei gani? Laki ngapi? 150,000? 100,000 nafika. Kwa hiyo kondoo 7,000 mara 1,000 ni ngapi? Milioni 10. Ni hela nyingi, si ndio? Na tunapiga mahesabu ya sasa hivi, lakini kwa miaka hiyo. Na Biblia inasema ngamia 3,000. Sasa bei ya ngamia ni kubwa. Ukitaka kujua bei ya ngamia, nenda kwenye nchi za Waarabu ndio atakwambia ngamia ni kiasi gani. Huyu tunamuongelea mtu mkamilifu na mwelekevu mbele za Mungu na mali ambayo alikuwa nayo. Biblia inaendelea inasema na jozi za ng'ombe 500 alikuwa nazo. Sio ng'ombe mmoja moja, jozi ya ng'ombe 500. Haimalizi, inasema na punda 500. Unajua kuna watu wanasemaga ni matajiri, wana kondoo, wana mbuzi 20. Mtu anasema yeye ni tajiri. Ana ng'ombe 15. Mimi nakumbuka babu yangu alikuwa na ng'ombe 120. Kijijini kwetu Musoma sisi tulikuwa tunaonekana ndo wale wajukuu wa mzee Kehogo wale ambao ni matajiri. Ng'ombe 120 tu. Ayubu ana kondoo 7,000. Yaani akiwaweka hapa Diamama pote hapa ili eneo lote hawatoshi.
Alafu Biblia inaendelea inasema, na watu wa nyumbani kwake wengi sana. Yaani maana yake baraka zake hazikuishia kwake peke yake, ila baraka zake zilisababisha atoe ajira kwa watu wengine. Ukiona una biashara au una kazi ambayo hujamwajiri hata mtu mmoja, uwe ni bado wale watu wa kawaida kama wengine tu. Ukijiona ni wewe mwenyewe unajilipa mshahara, unaweka hela mafuta ya kwenda kazini na kurudi, bado Mungu akusaidie uweze kupiga hatua kama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwongelea mtu ambaye Biblia inasema alikuwa mkuu, sio katika nchi ya Usi, lakini nchi zote za upande wa mashariki. Yeye Ayubu alikuwa anajulikana ndio mkuu kuliko watu wote. Yaani kwa sasa hivi tungesema nchi zote za East Africa, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna Rwanda, kuna Burundi, Kongo imeingia sasa hivi na South Sudan. Nchi zote za mashariki ya Afrika, Lewis ndio mtu tajiri namba moja. Lakini kiuhalisia tukitaja tajiri namba moja kwa East Africa, hatumkuti katika watoto wa Mungu. There is something wrong na sisi wa Kristo sehemu. Kuna kitu hakiko sawa kwa watoto wa Mungu. Ukitaja mtu wa kwanza anayeongoza kwa maombi, tutampata mlokole. Tukitangaza mtu wa kwanza anayeongoza kwa kufunga, tutampata mlokole. Tukitangaza mtu wa kwanza anayeongoza kwa kukesha, tutampata mlokole. Lakini tukimtangaza mtu wa kwanza anayeongoza kwa mali na fedha, hatumkuti mlokole. Hata tukiweka 10 bora kwa East Africa, hakuna mlokole. Lakini Biblia yangu inaniambia katika upande wa mashariki wote kulikuwa kuna mtu mnyenyekevu na mwelekevu mbele za Mungu. Alikuwa mkuu na jina lake anaitwa Ayubu. Kuna siri gani ilikuwepo kwa Ayubu ambayo sisi sasa hivi hatuna? Kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi wapendwa tujikubali ili Mungu atusaidie kutoka. Biblia yangu inaniambia mbali na Ayubu kuwa na mali nyingi na fedha nyingi, watoto wake walikuwa wanafanya karamu. Kwa hiyo kuna watoto 7 wa kiume. Kwa hiyo kila wiki ama kila mwezi wanachagua leo tukale kwa nani, tukafanye furaha kwa nani. Sio kwenda kufanya maombi, kwenda kufurahi. Unajua kuna tofauti ya kufanya maombi kwa ajili ya Bwana, kumsihi Bwana, na kuna tofauti ya kwenda kupata raha ndani ya Kristo. Wapendwa wengi tukikusanyika ni kwa ajili ya kuomba, lakini sio kwa ajili ya kufurahi. Hello? Kuna siku leo Easter anajichukua anasema, leo nimemiss, tuende tukale kiti moto. Hatuendi kuomba, ila ametupa tu ofa ya kwenda kula nini? Wapendwa, sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level Mungu akikupeleka utakuwa una uwezo wa kuwatoa wenzako outing na haujisikii kama umetenda dhambi. Hello? Watoto wa Ayubu kwa sababu ya mali na fedha ambazo walikuwa nazo na ajira ambazo wametoa, ilikuwa wanapeana zamu za kwenda kukutana na kufurahi pamoja. Na Ayubu alikuwa anafurahia watoto wake wakienda. Lakini kuna kitu Ayubu alikuwa anakifanya. Mstari wa 4 anasema, wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Anaacha wanawe wanakula wanafurahi, haangalii kama wametenda dhambi ama hawajatenda dhambi. Unajua kuna watu wanakuja kanisani au wanaingia nyumbani mwa Bwana ni kwa sababu jana alitenda dhambi, au ni kwa sababu kuna shida fulani ndio imemsababisha awe karibu na Mungu. Lakini kiukweli hiyo shida ikiondoka, huyo mtu hana mahusiano na Mungu.
Inatakiwa kumpenda kwetu Mungu, tumpende Mungu either tunacho ama tunacho, tunampenda Mungu jinsi tulivyo. Mungu anatamani kuwa na mahusiano na sisi kuliko mali zetu, kuliko kazi zetu, kuliko chochote ambacho tunacho. Mungu anatamani sana mahusiano na sisi. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa yuko karibu sana na Adam. Ila Adam alipotenda dhambi, Adam alipoanza kula tunda, akaanza kuangalia vitu, automatically mahusiano yake na Mungu yakaondoka. Alipoanza tu kupenda tunda, automatically kuna kitu kikaingia, kikaharibu mahusiano na Mungu. Mungu anamtafuta Adam, yuko wapi? Adam anajificha, hataki kuonana na Mungu. Ayubu haangalii wanawe wamefanya nini. Inawezekana siku wanawe wamekutana na wakaomba, lakini Ayubu anaamka asubuhi, anapeleka sadaka kutokana na idadi ya watoto wake. Kwa hiyo kama watoto wake wako 10, kuna ng'ombe 10 wataangushwa, au mbuzi 10 wataangushwa, au kondoo 10 wataangushwa. Manake nini? Kila ambapo alipokuwa akifanya ibada Ayubu, alikuwa anapeleka sadaka mbele za Mungu. Manake mali zake zilikuwa connected na uzao wake. Mali zake zilikuwa connected na sala zake. Vyote alivyokuwa navyo bado alimuhusisha Mungu kwenye kila kitu alichokuwa nacho. Ngoja nikuulize swali. Lini umeenda mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wako? Lini umeenda mbele za Mungu na kutoa sadaka kwa ajili ya mume wako? Lini umeenda mbele za Mungu kwa ajili ya mamako? Lini umeenda mbele za Mungu kwa ajili ya boyfriend wako? Lini umeenda mbele za Mungu na sadaka kwa ajili ya utakaso wa mtu wako wa karibu? Ayubu atuambiwi alienda yeye. Ayubu alipeleka ndugu zake, watoto wake, akapeleka mbele za Mungu na kuwaombea na kutoa sadaka. Sio kujiombea yeye, kuombea uzao wake. Wewe lini ulikumbuka uzao wako? Lini ulimkumbuka mume wako? Lini ulimkumbuka mke wako? Lini ulikumbuka ndugu zako? Biblia yangu inaniambia Ayubu mbali na kuwa na mali nyingi hakuacha kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ayubu alitengeneza mahusiano na Mungu kuliko kitu kingine. Mimi nakwambia, ogopa mtu ambaye ana mahusiano na Mungu kuliko mtu ambaye ana nguvu za Mungu. Sisi tunaelewana? Mwenye nguvu za Mungu afu hana mahusiano na Mungu, kuna siku nguvu zitaondoka. Kuna siku nguvu hazitaongezeka. Ila mwenye mahusiano na Mungu, Mungu kwa sababu yuko karibu naye, Mungu humpa chochote anachokitaka. Jenga mahusiano na Mungu, usijenge mahusiano na nguvu za Mungu. Sisi tunaelewana? Kuna utofauti wa kutembea na nguvu za Mungu na kutembea kwenye mahusiano ya Mungu. Kwenye mahusiano na Mungu unaweza kuamka saa 7 usiku kaanza tu kuimba. Haijalishi Mungu amekutendea ama hajakutendea, unamshukuru tu Mungu. Mwenye mahusiano na Mungu, Mungu akimwambia ondoka leo usiwepo mahali hapo, anaondoka. Mwenye mahusiano na Mungu, Mungu akimwambia leo toa gari yako, atatoa. Mwenye mahusiano na Mungu, Mungu akimwambia leo unatakiwa kumsaidia yule mjane na hela zote ulizokuwa nazo, anatoa. Kwa sababu moyo wake umeambatana na Mungu, moyo wake haujaambatana na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa huyu Ayubu kwa levo hiyo ambayo alikuwa anampenda Mungu, alitoa kila kitu kwa sababu ya Mungu. Na Mungu akampenda sana Ayubu. Tuingie ndani kidogo. Tatizo lilianzia wapi? Nisomee mstari wa 6 mpaka wa 12.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12. Neno la Bwana linasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe umzingira kwa wigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake na vitu vyote alivyonavyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ayubu anafanya vyote, Ayubu anasimama kama mlango kwenye familia yake. Kwa maana kama Ayubu anatoa sadaka, anawatakasa watoto wake, manake chochote kinachokuja katika ulimwengu wa roho, mtu wa kwanza kupambana nacho ni Ayubu. Na hata kwenye familia, mtu yoyote anayesimama kwa ajili ya kuiombea familia yao, kwa ajili ya kusimama yeye kama kuhani wa familia, huyo mtu ana vita kwenye maisha yake. Na yule ambaye hafanyi chochote, ambaye familia imemweka pembeni, haguswi na mabaya. Na utashangaa maisha yake yanasogea kuliko yule anayejiita ni mlokole. Ni kwa sababu gani? Vita yako katika ulimwengu wa roho sio vita ya watu wengine. Wewe unatumika kama mlango katika hilo boma ama katika hiyo familia kuliko wale wengine. Kwa sababu gani? Kuna siri ambayo unayo katika ulimwengu wa roho na unapambana katika ulimwengu wa roho, wakati hiyo siri wengine hawaijui. Biblia yangu inaniambia Mungu alipokutana na watoto wake, jina ambalo lilitajwa sio jina la watoto wa Ayubu, sio jina la wale ambao walikuwa wanastarehe, wanakunywa, wanafurahi, alafu baba yao wanakwenda kuwaombea. Jina ambalo lilikuwa linatajwa ni jina la mtakatifu wake. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu atakapokuwa anakaa vikao na malaika wake na watoto wake, jina lako likakumbukwe. Hivi unajionaje unakaa Mungu anasema nina mtoto wangu duniani anaitwa David. Nina mtoto wangu duniani anaitwa Lucy. Nina mtoto wangu duniani anaitwa Godfrey. Kwenye vikao vya Mungu akikaa na malaika zake anasema, Emu Gabrieli, nipelekee ujumbe kwa David. Mungu akalikumbuke jina lake katika vikao vyake. Biblia yangu inaniambia huko mbinguni kulikuwa na vikao, mstari wa 6. Ilitokea tu siku moja. Maanake vikao vilikuwa ni vingi na wanajadili vitu vingine, lakini kwa siku hiyo kuna jina katika vikao vya Mungu alivyokuwa anakaa na watoto wake, kuna jina lilipenyezwa. Mungu anajisifia mtoto wake ambaye duniani ni mkamilifu, alafu vile vile ana shekeli. Mungu akakukumbuke tu sio kwa sababu ni mtakatifu, lakini Mungu akakukumbuke kwa sababu pia una fedha. Ujue shetani, Ayubu angekuwa hana fedha, Mungu angemtajia Ayubu, Ayubu angesema Ayubu mwenyewe ni maskini tu. Lakini angalia wivu wa shetani unavyoingia kwa Ayubu. Anasema wewe si umemzingira? Hizi mali alizokuwa nazo ni kwa sababu umemwekea wigo. Ana wivu kwa sababu ameshajua watoto wengi wa Mungu duniani hawapo kama Ayubu. Watoto wengi duniani wako kama Lazaro. Wana nguvu za Mungu, wana kila kitu cha Mungu ndani yao, lakini mwilini wana majipu. Wanampenda Mungu sana, lakini hawawezi kushika dhahabu, hawawezi kushika fedha. Ingawa Mungu amesema mali na fedha na dhahabu ni mali zangu, Lakini watoto wake hawashiki mali na fedha za baba yao. Biblia yangu inaniambia ilikuwa siku moja ambapo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Wiki iliyopita nilisema shetani kwenye kila kusanyiko la Mungu, shetani hupenda kwenda. Hii sijui ni mara ngapi ninaisoma, lakini kwenye kila kusanyiko la Mungu shetani anapenda kwenda. Unajua ni kwa sababu gani anapenda kwenda? Huko ndiko kwenye asili yake, lakini hawezi tena kuruhusiwa kuingia. Anajua nyumbani kwangu mimi sio jehanamu, nyumbani kwangu ni katika utukufu wa Mungu. Anatamani kusogea nawe hapo kwenye ile kusanyiko, afu anaambiwa upande huu huruhusi kuingia tena. Anaondoka. Kusikia, anasikia watu wanaimba nyimbo, anasikia watu wanaomba, anasikia watu wanaabudu, afu anaambiwa kuna mpaka huruhusi kuingia. Utasikia na kuona, lakini hautakuwa katikati ya kusanyiko. Kuna watu wametengenezewa mipaka katika ulimwengu wa roho. Wanaona kabisa natakiwa nikae pale, natakiwa ni ile sauti ninayosikia ni mimi, natakiwa niwepo hapo, lakini wanaona hawawezi kuvuka kwa sababu kuna mipaka ambayo inakuruhusu uone, inakuruhusu usikie, inakuruhusu unuse, lakini usiwe miongoni mwa wanaofurahi. Huko tutasogea. Biblia yangu inaniambia Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Angalia, Mungu hajamuuliza kingine, anamwambia tu shetani umetoka wapi? Ndipo shetani akamjibu Bwana kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Maana yake nini? Shetani yuko busy sana. Anatoka nyumba ya huyu, anaingia nyumba ya huyu, anafanya kukagua. Na akimaliza anapeleka ripoti mbinguni. Nani amefanya nini leo? Biblia anasema mshtaki wetu namba 1 ni shetani. Kwa chochote tunachokifanya, shetani hupeleka ripoti kwa Mungu. Chochote tunachokifanya, ripoti inafika haraka sana. Kabla hujafunga macho yako, ripoti imeshafika. Na ndio maana tunatakiwa kuomba toba na rehema kila siku, ili mshtaki wetu anapokimbia kusema, anakutana hakuna lile kosa tena. Kwa sababu tusipofanya hivyo, mshtaki wetu anapeleka hati za mashtaka mbele za Mungu. Anasema nimezunguka zunguka duniani, nimemuona Francis anakunywa, ni mtoto wako. Nimezunguka zunguka duniani, nimemuona fulani akiiba, ni mtoto wako. Mashitaka hupeleka, kwa sababu hapa yupo katika kundi la Mungu, anasikiliza watoto wa Mungu na Mungu anaongea nini. Biblia yangu inaniambia Bwana akamuuliza, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Imagine, katika watu billions of billions, Mungu hawataji 10, Mungu anamtaja mmoja. Why anatajwa Ayubu? Mbona hatajwi mtu mwingine katika hili kusanyiko? Kuna kitu Ayubu alikuwa anakifanya ambacho ni tofauti na wengine. Sio wengine, sio watoto wa Mungu, lakini kuna kitu Ayubu alikuwa anakifanya ambacho kinamgusa moyo wa Mungu. Na juu kimesema, mwelekevu, mwaminifu, alimpenda Mungu na mali zake. Sio kwamba wengine walikuwa wanashindwa kusemwa kwa Mungu, lakini katika vitu viwili, kumpenda Mungu na kuwa na mali, kuna wengine walikuwa hawana. Kuna mwingine ana mali nyingi lakini hampendi Mungu. Kuna mwingine anampenda Mungu sana lakini hana mali. Shetani anajua ukimtaja mtu ambaye anampenda Mungu kuliko mali, amewini. Ataambia huyu achana naye, kuna sehemu najua kumpiga. Ukiwa na mali pia umpendi Mungu, Mungu hawezi kukutambulisha mbele ya shetani. Manake nini? Kuna majina ambayo Mungu anayatambulisha mbele ya shetani kwa kifua, na kuna majina mengine Mungu hayatambulishi mbele ya shetani. Wewe uko upande gani? Upande ambao Mungu akimwambia shetani alitaji jina lako ingawa anajua ni mtoto wake, au anaweza akasema nina mtoto wangu duniani anaitwa Godfrey. Ukawe miongoni mwa watu wachache ambao Mungu atajitapa nao mbele za shetani. Asione haya. Na Mungu anasema tuna mtoto wangu anaitwa John pale Dodoma. Nina mtoto wangu anaitwa Rosie pale Dodoma. Umemuona shetani? So Mungu akimtaja tu Rosie anasema huyo Rosie, Mungu mengine nisikuambie, Rosie anatoka na mume wa mtu. Uwe miongoni mwa ambayo majina Shetani akiyataja au Mungu akiyataja, ana uhakika hauna doa lolote mbele ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusogee mbele kidogo. Ndipo shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyu Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe humzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Angalia, shetani ana wivu. Ana wivu na Ayubu kwa sababu tu ana mali. Alafu aishi hapo, shetani ndo anasema hizi mali umezizingira kwa wigo. Manake nini? Shetani alijaribu kuzipiga mali za Ayubu, alafu akashangaa kuna wigo wa Mungu umezingira. Ngoja niwaambieni wapendwa, sio kwamba Mungu hatupi mali. Mungu anatupa mali sana na Mungu anatubariki sana, lakini tumeshindwa kumaintain wigo wa Mungu. Mungu anapotubariki, kadiri Mungu anapotubariki, tunatakiwa tusiwe mbali na Mungu, ila tuwe karibu zaidi na Mungu. Kwa sababu Mungu anataka kutulinda sio tu kwenye mwili na roho, anataka kulinda pia na mali zetu. Sasa ukiharibu mahusiano na Mungu, Mungu atatake roho yako, kwa sababu roho yako inampenda, lakini mali zako hazimpendi Mungu. Na kumpenda Mungu ni kutoa ulivyo navyo kwa ajili ya Mungu. Abraham ana mtoto mmoja anaitwa Isaka na ni mtoto wa pekee. Mungu akataka kuangalia moyo wake umeambatana na vitu au unampenda Mungu. Nipe mtoto wako. Na ukiweza kuwini kwenye kutoa, umewini moyo wa Mungu. Na katika sehemu ambapo inapingwa mahubiri ya kutoa ni makanisani. Ila watu hawajui siri ya kutoa. Ukijua siri ya kutoa, kadiri wanaposema tunahitaji kitu fulani, moyo wako unauma. Unasema Mungu nahitaji kutoa. Kwa sababu hapa nikitoa ndipo sehemu ninapojiambatanisha na wewe. Imagine Mungu ana mtoto mmoja tu anaitwa Yesu Kristo, ili aliamua kumtoa asikae mbinguni aje duniani. Mungu ana kitu kimoja tu akakitoa. Wewe una vitu 10, hutoi kimoja. Una hela nyingi, hutoi hata 10. Mungu alikuwa na kitu kimoja tu mbinguni, mtoto wa pekee, akamtoa. Abraham alikuwa na mtoto mmoja tu wa pekee, akamtoa. Ayubu alikuwa na mali zote, akazitoa. Biblia yangu inaniambia wakati Ayubu anaendelea na maisha yake ya kila siku, kuna kitu rohoni kilikuwa kinafanyika bila Ayubu kujua. Kuna vikao vilikuwa vinamkalia Ayubu, huku Ayubu akiendelea na biashara yake kama kawaida. Kuna vikao vya siri vilikuwa vinamdiscuss Ayubu, huku Ayubu akiendelea na biashara yake kama kawaida. Maisha ya Ayubu yanaendelea kama siku zote yanavyoendelea, lakini katika ulimwengu wa roho wanamdiscuss Ayubu. Ayubu hayupo katika hiko kikao. Kuna vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho ambavyo hatujui vinavyofanyika, ila matokeo ya hivyo vikao yanakujaga kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa hivi uko dia mama, kuna watu wanakaa kikao katika ulimwengu wa roho nyumbani kwenu kijijini, wanaangalia namna ya kuharibu maisha yako. Upo kazini, unafanya kazi zako kwa juhudi kubwa sana. Kuna watu upande mwingine wa giza wanaangalia namna ambavyo wataharibu kazi yako, na wewe hauna taarifa kwamba kuna vikao vinaendelea vya kuniharibia kazi yangu. Kuna watu wanajitahidi kufanya biashara kwa nguvu zote, lakini bila kujua biashara zao hazisogei kwa sababu kuna vikao vilifanyika kwa siri, namna ya kuharibu biashara yake. And yet bado anaendelea kufanya kazi na nguvu zote. Angalia, katika vile vikao kuna matamshi yanatafutwa kuongelewa. Shetani alichokuwa anakitafuta ni neno la Mungu, matamshi ya Mungu ya kumpa uhalali kufanya uharibifu kwa Ayubu. Ulimwengu wa roho unapataga nguvu kwenye maneno. Ulimwengu wa roho ukisema tunafunga uzao wake, utaliona ni neno jepesi, lakini katika ulimwengu wa damu na nyama huo uzao unafungwa.
Tukija kuomba hatuchapi, tukija kuomba hatufanyi chochote, ila tunatamka maneno. Kwa sababu gani? Katika kinywa kuna ujasiri, katika kinywa kuna nguvu, katika kinywa kuna kufunguliwa. The same, katika kinywa kuna kufungwa. Ndio maana mtu hukiri kwa nini? Kwa kinywa, kinywa chake. Ayubu anaendelea na maisha yake na watoto wake wanaendelea kula raha, watoto wake wanaendelea kufurahi, watoto wake wanaendelea kusherekea. Ayubu anaendelea kufanya kazi kwa juhudi kubwa sana, lakini mshtaki anamwambia Mungu, niondolee wigo uone nitakachomfanya Ayubu. Na sikiliza nikwambie, Ayubu anafanyiwa anavyotakiwa kufanyiwa ni kwa sababu tu anampenda Mungu. Ayubu anatafuta kupigwa sio kwa sababu amemkasirisha Mungu au sio kwa sababu ametenda dhambi, ila ni kwa sababu moyo wake unampenda Mungu. Ndio maana naambiaga siku nyingine watu, sio watu wote wanaopitia changamoto ni kwamba wamemtenda Mungu dhambi. Kuna matamshi katika ulimwengu wa roho yanafanya kazi katika maisha yake mpaka sasa hivi. Kuna watu wanapitia changamoto wanazopitia kwa sababu moyo wao unampenda Mungu. Na kwa sababu moyo wao unampenda Mungu, shetani anajaribu kuwapiga ili moyo wao ugeuke usimpende Mungu. Ayubu bado anasali, Ayubu bado anaomba, Ayubu anafanya kila kitu, lakini Ayubu ndani ya kuomba, ndani ya kufunga, majipu yakaja juu yake. Ayubu bado ana nguvu za Mungu ndani yake. Ayubu bado anaomba sana, lakini Ayubu amepigwa na kila kitu. Ni kwa sababu gani? Ayubu anampenda Mungu. Kuna watu ninavyoongea hapa, unapitia matatizo uliyopitia ni kwa sababu kuna nguvu ya matamshi adui anayo katika ulimwengu wa roho. Kuna nguvu ya matamshi ambayo adui anaisimamia katika ulimwengu wa roho, imefungua mlango. Aliyekuwa anaongelewa ni Ayubu, lakini angalia mateso ya watoto. Watoto wake wote 10 walikufa. Alipoteza mali zake zote. Angalia, shetani alijua siwezi kumpata roho ya Ayubu. Roho ya Ayubu inampenda Mungu, moyo wa Ayubu unampenda Mungu, ila nitampiga Ayubu nje ya mwili wake. Kuna watu mnampenda Mungu sana, lakini uchumi umekaa, umesimama. Unampenda Mungu sana, darasani hamna kitu. Unampenda Mungu sana, uzao hamna. Unampenda Mungu sana, watoto ndo wanazidi kuharibikiwa. Shetani anachokitafuta, alijua kwa namna unavyofunga na kuomba hawezi kutempa na roho yako. Akiangalia tabia zote ambazo anazitafuta hazipati ndani yako. The only thing, ataanza kupiga vitu ambavyo vimekuzunguka. Anajua nikiweza kukipiga kitu ambacho kimenizunguka, ambacho Mungu amekupa, utaanza kumkasirikia Mungu. Na ukianza kumkasirikia Mungu, utaharibu uhusiano wako na Mungu. Na ukiharibu uhusiano wako na Mungu, anapata mpenyo wa kuingia ndani yako. Kuna watu ninajua ni watumishi wa Mungu, lakini kadri ambavyo anakuwa karibu na Mungu na anazidi kupata nguvu ya Mungu, ndivyo maisha yake ya uchumi yanashuka kila siku. Kuna muda anakufuata na anakuambia, mtumishi, ninaomba 1000 tu nisaidie, kwa sababu nyumbani kwangu hata nauli ya kurudi nyumbani sina. Lakini huyo mtu ametoka kumwombea mtu mwenye nguvu za giza mpaka zimemwachia, lakini hana shilingi 1000 kurudi nyumbani. Ayubu ukimuuliza Ayubu, kuna mlango umefunguliwa, Ayubu hawezi kukuelewa. Mtu ukimwambia Ayubu kuna vikao umekaliwa, kabla wewe hujui kama hivyo vikao vimekaliwa, hakwambii. Kuna mtu changamoto anapitia, ukimwambia haya ni matokeo ya babu na babu na babu wa babu yako, walikaa wakasema katika uzao huu kama kuna mtoto hata tukia kuwa mganga katika familia, lazima mtu kichaa atokee.
Kuna vikao vilikaa vikasema, familia hii kwa sababu hawatoi matambiko tutafunga uzao wao. Kuna matamshi katika ulimwengu wa roho yanaipa nguvu za giza, nguvu za kufanya uharibifu kwenye maisha yetu. Ukisoma mistari inayofuata, Ayubu akati anaendelea na maisha na shetani amepata tamko na vikao vimekaliwa. Shetani hakuja kwa Ayubu hivi anamwambia mimi ni shetani, kwa sababu Ayubu anamjua shetani nani, angeweza kumkemea. Shetani akatumia watu wanaitwa Waseba. Shetani akatumia watu wanaitwa Wakaldayo. Shetani akatumia moto. Biblia yangu ukisoma kuanzia mstari wa 13 na kuendelea mpaka 17, Waseba wakaja wakaiba mifugo yote ya Ayubu. Alafu akaacha watu wengine. Hawakwenda kwenye zizi la mtu mwingine, walikwenda kwenye mazizi ya Ayubu peke yake. Na akaua watu wote, akaachwa mtu mmoja tu ambaye atampelekea Ayubu habari. Ayubu akiangalia anawachukia Waseba, lakini Ayubu akumbuki kwamba sio Waseba, kwa sababu kama Waseba ni wabaya, mbona katika huu mji wote wameacha mifugo mingine yote wamefuata mifugo yangu? Manake shetani anafanya nini? Shetani anamchonganyisha Ayubu na Waseba ili Ayubu apambane na Waseba, asimuone shetani ndani ya Waseba. Shetani anachokifanya, shetani anamtumia bosi wako, unashushwa cheo au unaachishwa kazi. Wewe unahamisha vita kwa bosi wako, ukianza kupambana na bosi wako. Lakini light ungejua bosi ametumika kama Waseba tu, lakini kuna vikao vimefanyika na vimemchagua bosi wako aweze kukupiga. Utaanza kuwachukia wafanyabiashara wenzako, unasema wananiloga, wafanyabiashara wenzangu hawanipendi, ndio maana biashara yangu haiendi, wananichukia. Lakini light ungejua katika ulimwengu wa roho hao wafanyabiashara ni wazuri sana, lakini ni kwa sababu tu unampenda Mungu, shetani anapiga biashara yako. Wakaja Wakaldayo wakafanya hivyo hivyo. Ayubu akaangalia, anaanza kuwachukia Wakaldayo, anaanza kujiuliza, Wakaldayo nimewakosea nini mimi? Mbona ni ndugu zangu? Alafu hawajaenda sehemu nyingine yote, wamechagua nyumba ya Ayubu peke yake. Haujawahi kuonaga nyumba ambayo kila siku kuna tatizo hili, likitoka tatizo hili kuna tatizo hili? Ni kama nyumba ya matatizo. Ikisha hili kuna hili, haliishi. Wakitoka kuumwa watoto wavuta bangi, wavuta bangi, binti amezaa na mume wa mtu ndani ya nyumba. Ikitoka, yani stori za matatizo haziishi. Alafu kuna nyumba zingine hawajui hizo biashara, hawayajui hayo matatizo, wanayasikia tu kwa wengine. Haujawahi kuona hizo familia? Ni kwa sababu gani? Kuna kitu shetani anakitafuta, kuna uhalali ambao wanao, na katika huo uhalali anatafuta kupiga kwa namna yoyote ile. Ayubu amekaa kidogo, moto ukashuka ukalamba kila kitu. Anajiuliza ni nini? Je, ni nguvu ya Mungu imeshuka? Lakini kwa nini imalize kila kitu? Kwa nini iniache katika hali hii? Kinachotafutwa ni moyo wa Ayubu. Shetani anajua anaomba sana, anafunga sana, anatoa sadaka sana, lakini nataka nipige mali zake. Nikipiga mali zake nitamfarakanisha na Mungu. Ni maombi yangu jioni ya leo, hata kama utapoteza vitu vyote, kinywa chako kisinene ubaya mbele za Mungu. Hata kama watachukua gari moja tu ambayo umeinunua kwa mkopo na unalipa kwa riba na ukaiharibu na umekatia third party sio comprehensive, ila moyo wako usiondoke kwa Mungu. Acha wachukue kila kitu, lakini moyo wako ubaki kwa Mungu. Ukiendelea mistari, mke wake akamfuata akamwambia mkufuru Mungu. Imagine, shetani ameangalia mali zote, ameona hamna pa kupitia, bado anatafuta mtu wake wa karibu, bado anamtafuta mtu wake wa karibu. Kinachotafutwa moyo wa Ayubu unaotafutwa ni mlango uweze kuingia. Ambia mtende Mungu dhambi, mtende Mungu dhambi. Ukimtenda Mungu dhambi hautapata haya mateso, utakufa, na ukifa utaenda mbinguni, lakini ondoka kwenye haya matatizo.
Kwa maana muda mwingine watu unaoambatana nao, muombe Mungu akupe watu ambao mtashare matatizo yenu na furaha yenu. Kuna watu wanapenda kuingia kwenye ndoa, lakini ukiingia kwenye ndoa na mtu ambaye si anayesupport vision yako, litakuwa ni tanzi. Watu wanapenda kuwa na partner kwenye biashara, lakini ukiwa na partner ambaye hamshare vision, kuna siku utatamani kutoka katika hiyo partnership na umeshawekeza hela nyingi. Kuna wapendwa wengi sana wana nguvu nyingi sana rohoni, lakini bado nje wanajikuna na majipu. Ayubu ukimwangalia ana nguvu nyingi za Mungu, bado anampenda Mungu jinsi alivyo, lakini nje majipu yanamtafuna. Watu wakija hawamuoni Ayubu, wanamuona Mungu wa Ayubu jinsi ambavyo amefadhaishwa. Watu wakiambiwa Mungu wa Ayubu ni Mungu anayejibu kwa moto, ni Mungu anayetajirisha watu, watu hawaamini kwa sababu wakimwangalia Ayubu, yeye ndo anahitaji kusaidiwa. Kuna watu sio kwamba hawapendi kuokoka, lakini wakikuangalia aina ya maisha unayoishi haiwavutii wao kuja kwa Mungu. Kwa sababu asubuhi ndo wao wanaokupa lift, mchana ni wao wanakununulia chakula, kesho wanakulipia pango ni wao, kesho kutwa wanalipia watoto wako wote ada. Wanakuambia Mungu wako ni nani? Mbona tumuoni Mungu wako? Unajaribu kujikukutanisha, lakini jioni ukirudi unasema, ah, Mungu nisaidie nitoke katika hili tanzi. Jioni ya leo kila mlango ambao unasababisha tupigwe nje ni lazima ufungwe. Tufike sehemu tuchoke kutukanwa. Tufike sehemu tuchukie kudharauliwa. Tufike sehemu tuseme Mungu, enough is enough. Wanidharau kwa sababu sinywi pombe, lakini nina uwezo wa kulipia tiketi ya ndege wakaenda kustarehe Dubai. Wanidharau kwa sababu siendi klabu, lakini nina uwezo wa kununulia suti wakaja kanisani. Wanidharau kwa mambo ya kijinga, lakini kwenye mambo ya maana wajue yule mlokole nikihitaji msaada nafai kwenda kwake. Katika kijiji kizima wakitafuta maji wanapata nyumbani kwako. Katika kijiji kizima wakitafuta gari zuri walipata nyumbani kwako. Katika kijiji kizima wakitafuta watoto waliosoma wawapate nyumbani kwako. Katika kijiji kizima wakitafuta mabinti wazuri wawapate nyumbani kwako. Biblia yangu inaniambia mlango wa 42, baada ya mambo yote Ayubu watoto wake walikuwa wazuri wa kike kuliko mtoto yoyote wa kike katika nchi nzima. Mali zake zikarudishiwa mara mbili. Ni kwa sababu gani? Kuna mlango ulifunguliwa, alafu kuna mlango ukafungwa. Kama shetani alipata uhalali kuingia kwa Ayubu kwa sababu ya matamko, matamko yale yale Mungu alikuja akayafunga. Akasema sijawahi kumuona mtu mkamilifu kama Ayubu. Maisha yote haya, walikuja marafiki zake watatu. Alafu mwishoni Mungu akamwambia hivi, nitawapiga kwa sababu nyinyi mmenena kinyume na Ayubu. Pelekeni sadaka ili Ayubu yule yule mnayemtania, mwenye majipu, mwenye umaskini, ndiye awaombee msamaha kwa Mungu. Katika jina la Yesu, wanaokudharau, wanaokucheka, ifike mwisho Mungu kwa namna yote awarejeshe kwako kwa adabu. Wanaosema yule tunamcheka kwa sababu ni maskini, hao hao Mungu awarudishe, awarudishe, awarudishe kwa adabu. Mungu atengeneze kisa kwa namna yoyote warudi, waseme kaka, samahani, tuombee kwa Mungu. Aise, samahani, ninahitaji kujenga lakini sijui nijengeje, naomba ushauri kaka yangu. Yule yule unayedharauliwa wakurudishe, warudishe. Yule asiyefaa leo aonekane anafaa. Ninampenda Ayubu. Kuna mtu mwingine kwenye Biblia anaitwa Nuhu. Wakati Nuhu anajenga safina walikuwa wanamcheka. Wakati Nuhu anakusanya kuni, anakusanya mbao, wanamcheka, anasema amechanganyikiwa huyu. Akasema subirini, nimechanganyikiwa sasa hivi kwa sababu siangalia kwenu, ninaisikiliza sauti ya Mungu. Nitauza vyote, nitapoteza vyote ili kusudi la Mungu litimie. Siangalii marafiki wangapi wananicheka, siangalii watu wangapi wananikimbia, lakini nitajenga safina yangu.
Nitajenga safina yangu. Hainijalishi itachukua miaka 7 kama Mungu alivyosema, lakini nitajenga safina yangu. Kuna safina ninaijenga, acha wanicheke sana, lakini kuna safina yangu naijenga. Kuna safina yangu naijenga. Kuna safina yangu naijenga. Katika huo huo uchumi, kuna safina yangu katika uchumi naujenga. Sasa hivi ninapita ninakusanya mbao na misumari, nicheke ninakusanya mbao na misumari, lakini kuna siku safina itasimama. Hey, hakunaga kitu kizuri kama unajua unachokifanya. Wanakucheka, wacha wakucheke, kwa sababu unajua kucheka kwenu kuna kufikia Chalinze, lakini kutoka Chalinze kuna Mlandizi, kuna Kibafu, kuna Dar es Salaam ambao nyinyi hamuioni. Kuna mlango sasa hivi umefunguliwa unanipa matatizo, lakini najua mtetezi wangu yu hai. Kama yeye hawezi kufa tena, hata hatima yangu haiwezi kufa. Ayubu akapoteza vyote, akapoteza vyote, akapoteza vyote, akapoteza mke, akapoteza watoto, akapoteza mali yote. Kutoka kuwa mkuu wa nchi ya Uzi, akarudi mtu wa chini maskini katika Uzi. Imagine hiyo aibu aliyoipata Ayubu. Wewe tu umeachwa. Umeachwa tena sio na mume, na mtu ambaye hajakuvesha hata pete. Unatafuta panado na bia, eti ukitaka kujua unakunywa nini? Ujui? Aliyejaribu kujiua jamani. Umeachishwa tu kazi ya mshahara wa 820,500. Unataka kurudi kijijini. Mungu alikutoa kijijini uwe lango la wanakijiji. Wewe unarudi tena kijijini. Mungu kama amekuachisha hiyo kazi ama umetolewa kwenye hiyo kazi, sema mtetezi wangu yu hai. Kuna namna tunatakiwa tumjue Mungu. Ujue Mungu wetu sio Athmani wala sio Godfrey wala sio Genius. Mungu wetu ni Mungu aishie, ni Mungu Yehova Yire. Anasema majina yenu, majina yenu, jina lako, jina lako, jina langu. Ameachora wapi? Kiganja cha Mungu si kikoje ukubwa wake, lakini majina ya kila mmoja ameyachora. Unajua kuchora, hajaliandika, amelichora. Ukilichora unaweka shape. Umenelewa? Kuandika inawezekana halina shape, lakini ukilichora unaliweka nini? Unaweka shape. Inawezekana Godfrey Mungu alivyoliandika lina ups, lina down, lina horizontal, lina vertical, lina kaskazini, lina mashariki. Sasa Mungu alivyolichora jina langu ndivyo ninavyotakiwa nipite katika hayo maisha. Ila kuna mwisho wa jina langu alivyolichora, kuna mwisho mzuri ameuweka. Sasa katika kuchorwa, inawezekana umechorwa upo katika bonde, unaanza kumchukia Mungu. Kuna kuinuliwa katika jina lako kwenye kiganja chake. Kuna kwenda sawa kwa jina lako kwenye kiganja chake. Mbona hujaona hayo yote? Umeona tu kuanguka hapa chini. Kama Ayubu mtu mkuu alianguka, who are you? Who are you? Ngoja nikwambie, Nuhu walimcheka nchi nzima, walimuona ni chizi. Watu wakaendelea kula starehe, watu wakaendelea kula maisha. Mungu akamwambia Nuhu, umemaliza? Akamwambia ingia ndani. Afu bado mlango ukawa wazi. Nuhu angalia, anaenda anachukua vinyonga, wanaona watu wanamuona Nuhu huyo amechukua vinyonga wawili anatembea nao. Anaenda anachukua kobe. Huyo wenzake wanafanya kazi na usiku ana starehe, yeye Nuhu yuko bize, anachukua chura. Anaingiza ndani. Kesho ameambiwa nenda kafate tembo. Anaenda anakamata tembo. Anapiga mluzi huyo anaingiza ndani. Nuhu angalii watu, anaisikiza sauti ya nani? Zikapita siku. Yule walimsema ni mjinga akaambiwa ingia ndani ya nini? Safina. Ile safina aliyojenga, Mungu anamwambia sasa ni wakati wewe kuingia ndani ya safina. Unajua kuna muda unafanya biashara, kuna muda unafanya kazi, lakini bado unaitengeneza kazi, hujawa ndani ya kazi. Kuna muda unafika, Mungu anasema umefanya sana kazi, umetengeneza sana hiyo safina ya kazi, sasa ni muda wako wa kuingia ndani ya safina. Sasa bado uko ndani ya safina, bado uko nje ya safina, unalalamika. Tulia. Kuna muda unakuja, Mungu atakutoa nje ya safina.
Atakuweka ndani ya safina. Muda ukafika, Mungu akamwambia sasa enough is enough. Safina imekamilika. Maanake muda wote Mungu amruhusu Nuhu aingie ndani ya safina kwa sababu alikuwa hajaikamilisha. Anamwambia muda wako kupata starehe bado, kwa sababu unachokifanya hujakikamilisha. Sasa sisi wengi hatujakamilisha ambavyo Mungu anataka tufanye. Tunataka tuanze kuenjoy vitu ambavyo bado hatujavikamilisha. Kamilisha kwanza safina yako. Endelea kufanya kazi sana kwenye kile unachokifanya. Kama ni biashara, weka nguvu kubwa sana kwenye hiyo biashara. Kama ni kazi, wekeza nguvu zako zote kwenye hiyo kazi. Panda, itengeneze safina yako, paka lami, paka rangi. Alafu utafika muda utaingia ndani ya safina. Nuhu, muda ukafika, Mungu akamwambia ingia ndani. Nuhu akaingia ndani. Alafu Mungu akaachilia, mvua ikaanza kunyesha. Siku ya kwanza ikafika mpaka siku ya 7. Mungu, ukisoma katika Mwanzo 7:16, Mungu akamwambia Nuhu ingia ndani. Alafu Mungu akashuka mbinguni akaja akaufunga ule mlango. Sio Nuhu aliyefunga mlango, ni Mungu alishuka akaufunga ule mlango. Mungu alipofunga ule mlango, mvua ikanyesha, ikafikia kwenye mlango, ikawa juu, nchi yote ikajaa maji. Kwa nini Mungu hakutaka Nuhu afunge mlango? Kwa sababu ufunguo wa Nuhu ungekuwa rahisi Nuhu kufungua. Ila Mungu akiufunga huo mlango, hakuna mwanadamu wala nguvu za giza zinazoweza kufungua huo mlango. Tunapita tunayoyapitia kwa sababu kuna mlango uko wazi. Uko ndani ya safina, lakini bado mlango uko wazi, maji yanaingia ndani. Kwa sababu maji yana nguvu ya kutoboa mlango. Kwa sababu mlango umeufunga wewe, hajaufunga Mungu. Uko ndani ya wokovu, lakini kuna kamlango hajafunga Mungu, umefunga wewe. Shetani ana nguvu ya kuondoka kwa sababu umefunga wewe. Uko ndani ya wokovu, lakini kuna aina ya nguvu za giza zina uwezo wa kutocha afya yako. Kwa sababu gani? Huo mlango hajafunga Mungu. Uko ndani ya wokovu, lakini uchumi, mlango wa uchumi bado haujafungwa. Kwa sababu huo mlango hajafunga Mungu. Kuna muda unafika, na huo muda ni tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2022 saa 12 jioni. Mungu anasema nitashuka mwenyewe pale Diamama, alafu nitaufunga huo mlango, na nikiufunga huo mlango hakuna nguvu yoyote ya giza inayoletwa na maji, inayoletwa na binadamu, inayoletwa na aina yoyote utakaoweza kufungua, kwa sababu ni mimi Mungu nimeufunga huo mlango. Wakajitahidi kuogelea, wakamfuata Nuhu. Nuhu, tuna milioni 10, fungua mlango. Nuhu akasema sitaji. Jamani, natamani hiyo milioni 10 lakini sina funguo. Mtu akafuata akamwambia Nuhu, mimi ni mkwe wako, umenisahau. Mwingine akaongea akamwambia Nuhu, tulipokuwa shuleni unakumbuka tulikuwa tunacheza wote? Nuhu, nilikukopesha gari, unakumbuka nilikuwa nakupa lift? Afu Nuhu anasema mlango sikufunga mimi. Kuna milango Mungu akifunga, hata kama watakuja na machozi hawezi kufungua tena. Ujue kuna watu wanatuumiza sasa hivi, na kwa sababu tuna moyo wa kibinadamu tumewapa sana hela kuwasaidia, lakini kadri tunavyowapa ndivyo wanavyoendelea kutupotezea hela zetu. Tumewasaidia sana, lakini sisi ndo tunafilisika sana. Mungu anasema ninaufunga huu mlango, hata hiyo hamu ya kutoa shilingi 10 tu mpya hautakuwa nayo, kwa sababu anatumika kama mlango kufilisi uchumi wako. Kuna aina ya mikopo tunachukua, kumbe ni shetani anapandikiza hiyo mikopo, mlango wa uchumi uendelee kushuka. Ila baada ya maombi ya leo, kila mlango wa namna hiyo Mungu anaufunga. Hautatamani kukopa, ila utatamani kukua taratibu. Kuna mlango wa afya unatumika sana. Kila aina ya madawa unayajua. Inatoka dawa hii unaijua. Unawajua Wachina wote wanaofungua hospitali hapa Tanzania.
Unawajua. Unawajua. Na shetani anajua sehemu nyingine wote amekuacha, ila katika hiyo afya, kasehemu ka afya ameacha kamlango. Hako kamlango kila siku napeleka hela. Bima umependa mpaka kuna vipimo vingine kwenye bima yako haviwezi kusoma tena. Inabidi uongezee. Una bima ya bima ya bima, lakini haitoshi matibabu yako. Mungu anasema hiyo safina nitaifunga na hakuna nguvu yoyote itakayotoka nje itakuwa ina uwezo wa kufungua mlango kuingia ndani ya safina yako. Alafu itafika muda Mungu mwenyewe ataamua kufungua mlango kwa ajili yako. Kama amefunga mlango wa afya mbaya, kuna muda Mungu anafungulia mlango wa afya njema. Sikiliza, kwa Nuhu Mungu alifunga mlango. Yesu alipokufa akashuka kuzimu. Watu wanaliona lile jiwe kama ni katika ulimwengu wa mwili, lakini lile jiwe kwa katika ulimwengu wa roho. Yesu ameamka ni mzima, hanuki tena, ametolewa sanda, lakini Yesu hawezi kupita. Kuna jiwe limewekwa. Kuna mlango anatakiwa kupita, lakini hawezi kupita mpaka jiwe liondolewe. Huyu namzungumzia Yesu. Kuna watu kabisa baada ya deliverance ya leo, baada ya maombi ya leo, utaona kabisa umenyanyuka, sio wewe yule tena. Sio wewe yule tena. Lakini bado ule mlango ni Mungu aliufunga kama safina. Kuna mtu anatakiwa kuja kufungua huo mlango. Ninaomba kila mfanyabiashara akakutane na watu sahihi wa kufanya biashara nao. Kila mwenye utumishi ndani yake, jiwe ambalo liliwekwa siku nyingi baada ya maombi ya leo, hilo jiwe liondolewe ukakutane na watu sahihi wa kufanya nao huduma. Kila mwenye idea za project kubwa, Mungu akakutanishe na financiers watakao support project yako. Lazima jiwe tuliondoe ili yule wa ndani ambaye atakuwa delivered siku ya leo aweze kutoka na kuondoka. Mungu akamwambia malaika, mtoto wangu amefufuka. Mtoto wangu amefufuka. Lakini kuna jiwe limewekwa. Anaweza akafufuka lakini yuko ndani ya kaburi. Sitaki akae ndani ya kaburi hata kama amefufuka. Nataka atoke ndani ya kaburi. Sikiza nikwambie, Mungu akikufanikisha hataki tu watu wa nyumbani kwenu ndio wajue wewe ni tajiri. Hataki tu watu wa nyumbani kwenu wajue umeokoka alafu una nguvu za Mungu ndani ya nyumbani kwenu. Mungu anataka kijiji chenu kifahamu, mkoa wenu ufahamu, nchi yenu ifahamu kwamba kuna mtoto wa Mungu amezaliwa. Mungu alijua ili jiwe ameliweka na umeweka na walinzi na maaskari. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza akafanya kitu kidogo sana kwenye maisha yako na iko kitu kidogo kikawa ni story duniani pote. Kitu kidogo tu. Na shetani anaweza akatumia kitu kidogo tu kukuchafua jina lako lote duniani. Kuna mwigizaji mmoja alikuwa anapokea tuzo kubwa duniani. Amepata zile tuzo, alafu akaenda akamchapa kibao MC. Mazuri yote yale tuzo alizozipata yakawa ni kosa, ila lile dogo alilofanya la sekunde chache likaharibu reputation yake yote duniani. Kuna mlango Mungu anaweza akafungua na kuna mlango shetani anaweza akafungua. Mlango wa shetani ni kukuondoa kwenye ramani ya Mungu. Mlango wa Mungu ni kukupeleka kwenye hatima yake. Hatutaki milango ifunguliwe ili turudishe chini. Tunataka milango ifunguliwe ili utukufu wa Mungu uongezeke ndani yetu. Mungu atupe fedha, lakini fedha isiwe tanzi kwetu. Daudi akasema na meza zao zijae tanzi. Manake nini? Wapate sana, lakini katika wanachokipata kiwatege na kuwarudisha chini. Hatutaki biashara tunayoifanya iwe tanzi tuondoe katika utukufu wa Mungu, ila biashara tunazozifanya iwe ni kwa ajili ya utukufu wake. Siingii kwenye ndoa ili wenzangu walionicheka waone nimepata mume, waone nimepata mke, ila ninaingia kwenye ndoa kwa sababu kuna uzao Mungu anataka kuupitisha kwa utukufu wake. Siendi shule Ili nionekane kwenye kijiji chetu mimi ndo nimesoma, ila ninakwenda shule kupitia elimu yangu, watu wa kijijini kwetu wamuone Mungu kupitia elimu yangu. Mlango utakaofunguliwe usiwe tanzi kwetu, ila mlango utakaofunguliwe iwe historia nzima ya Yerusalemu, Samaria na pande zote za dunia. Leo tunakwenda kuomba, na tunachokiomba ni Mungu. Kama kuna matamshi, kama kuna milango ilifunguliwa ikapata uhalali, tunaifunga siku ya leo. Ni nguvu yako itashuka ambayo itafunga hiyo milango, ambayo itaondoa kila kikwazo kilichokaa, kila hatima iliyokaa na kusababisha milango ifunguliwe. Sikiza, kwa Ayubu ni vikao vilikaa, matamko yakatoka, shetani akapata uhalali. Sasa kama kwa Ayubu alifanya hiyo, sisi ni nani? Hatujui vikao vingapi vimekaa, hatujui maneno mangapi yamekaa, ila tunachokijua, kama kuna mlango wowote wa mila na desturi babu zetu, bibi zetu, ndugu zetu, majirani waliufungua na kupata uhalali wa kutupiga, kuna Mungu aliyefunga safina, ndiye Mungu ataufunga huo mlango siku ya leo. Na baada ya maombi hayo, tutaomba nguvu za Mungu kwa ajili ya kila mlango uliokuwa umefungwa ukafunguliwe kwenye maisha yetu. Simama kwa miguu yako. Praise team. Tutaimba kwa dakika chache, alafu tutaingia kwenye maombi kwa dakika chache. Karibuni. Tunapoabudu, nyosha mikono yako, mtafakari Mungu. Haiwezekani Mungu aliruhusu hili neno afu likapita jinsi lilivyo. Kuna mtu mmoja anatafutwa jioni ya leo kufunguliwa na kuondolewa katika huo mlango. Mungu anamtafuta mtu mmoja tu, mmoja tu, na huyo mmoja yuko katikati yetu. Kuna mlango ambao uko wazi, Mungu anataka kufunga jioni ya leo. I can feel the presence of Holy Spirit right now. Na wengi kwenye mlango wa uchumi, mlango wa uchumi leo, wengi wengi kwenye huo mlango wanapata sana, lakini wanapoteza sana, kwa sababu kuna mlango umefunguliwa. I can see the presence right now. I can feel that presence right now. The Holy Spirit is here waiting to deliver his people, waiting to take his people. I can feel him. I can feel him. Rika ya masheterebesa. Brodoya badezea. Sheteremenia nanayo. Dezika ya bakose teredisha. Bendira mando zotoya. Desheke teridiso. Minda ya mando ronose. Dejetira bakose tera magoya. Aya baderena. Shete kesika ya bakose tei. Mandera makose diridia. Shotoro boseka ya badea. Kuna wale ambao wanatakiwa huo mlango ufungwe. Wamejaribu, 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 lakini bado hawajatoka. Hey, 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 hey. Ananiambia katika kuabudu atashuka na nguvu zake. Atashuka na nguvu zake. Aya, ya, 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 ya. Is here, from here, from kuanzia hapa mbele mpaka nyuma. Nguvu zake zinaanza kutembea. You just connect yourself. You just connect yourself. You just connect yourself. His presence is here. His power is here. Yes, kaya mandere nesa.
Jina lako Lina nguvu, Yesu.
Worship him in spirit. Mwabudu katika roho.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, oh, jina lako lina nguvu, Yesu, jina lako Bwana, jina lako lina Yesu, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako, jina lako lina Yesu, Yesu, jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, jina lako Yesu, lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, jina lako Yesu lina nguvu sana.
Yes. Oh. Emu imba, emu imba. Yes.
Oh, jina lako lina nguvu sana, lina nguvu, Bwana wa mabwana, jina lako lina nguvu,
Ah. Bila vyombo.
oh, hallelujah, hallelujah,
Yes.
hallelujah, jina lako lina nguvu, Yesu, hallelujah,
Oh.
oh,
Oh.
hallelujah, jina lako lina nguvu, Yesu.
Sema Baba, nimelijua jina lako na nimejua nguvu iliyopo ndani ya jina lako. Ndani ya hilo jina ulisema, ombeni lolote kwa jina langu, aminini nayo itakuwa. Jioni ya leo, kwa kutumia hilo jina ninaliita kwenye kila mlango ambao ulipata uhalali, aidha kwa kupenda ama kwa kutokupenda, lakini nina jina la Yesu, lile jina lipitayo majina yote, lile jina lipitayo laana, lile jina lipitayo aibu, lile jina lipitayo kudharauliwa, lile jina lipitalo kuchekwa, lile jina lipitayo magonjwa, lile jina lipitayo masikini, lile jina lipitayo kila aina changamoto. Ndio hilo ninaloita jioni ya leo. Ndio hilo ninaloita jioni ya leo. Roho Mtakatifu, nisaidie nitambue nguvu ya hili jina, nitambue uwezo wa hili jina, kwamba una uwezo wa kunitoa, una uwezo wa kunihamisha, ina uwezo wa kufunga kila mlango, kwa sababu ndani ya hilo jina kuna tumaini, kuna wokovu, kuna breakthrough. Ninaamini katika hilo jina na nitatoka katika hilo jina. Peleka maombi yako, Hey! Jina lako lina nguvu. Rapaya mama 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 mama. Hey, sheteke de. Hebu peleka hilo jina kwenye ile changamoto yako, kwenye ule ugumu wako, kwenye pale mateso yalipokaa. Hebu muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu. Eya sataya mama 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 mama. Rima ya sheketere shete. Oya dayama nea nayo. Ripa ya baseteya. Baba, Baba, watoto wako, watoto wako. Shete ya mandira na yosataya. Brada ya bakosete. Shete ya nanene. Baba, kuna milango siwezi kutoka. Hey, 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 hey. Kuna mlango siwezi kufunga. Nahitaji jina lako. Nahitaji jina lako. Nahitaji jina lako. Nahitaji jina lako. Roho Mtakatifu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Aya mama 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 mama. Aya mama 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 mama. Hebu msi Mungu, msi Mungu kwenye huo mlango. Hebu msi Mungu, msi Mungu. Huo mlango, huo mlango. Aya badera mandeshe terebesekea. Ropa ya basete. Jeta ya mama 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 mama. Rika ya baba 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 baba. Yo, anasema katika kinywa chako kuna nguvu. Maneno yako ni miale ya moto. Hebu peleka huo moto. Aya sata ya mama mama mama. Usikae kimya. Aya ya pambana na huo mlango. Pambana na huo mlango ufungwe. Pambana na huo mlango ufungwe. Pambana na huo mlango ufungwe. Aya sataya mama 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 mama. Rika ya manere. Naona milango inafungwa. Hey, ya. Naona milango ya uchumi inafunguliwa. Hey, wale walioifunga wanaachia. Wale walioifunga wanaondoka kwa sababu umepeleka miale ya moto. Esheketea mama mama mama. Naona afya mbaya. Yes, magonjwa. Huo mlango nauona kabisa unafungwa. Huo mlango unafungwa. Yes, te. Ai!
Rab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 a.
Yes.
Rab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 a.
Yes.
Te pro bo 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 ba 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 ba.
Yes.
Re ke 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 ke.
Baba.
Rajo brede ke te brede.
Baba.
Si pro do go do brede de de brede. Se pro go de de brede de brede.
Baba. Ule muda wako umefika sasa.
Rabababababa. Rabababababa.
Ule muda wako umefika sasa.
Rabababababa. Rabababababa.
Ule muda wako umefika sasa.
Rabababababa. Rabababababa.
Ule muda wako umefika sasa.
Rabababababa.
Baba, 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 baba.
Rabababababa. Rika de bradia de bradia.
Baba, ule muda wako umefika sasa.
Soprede ke de brado. Soprodo ko de bradia kata brado.
Hiyo milango ifungwe. Ule mlango, ule mlango, ule mlango maskini.
Rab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 a. Ra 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 ra.
Haya, ufungwe, ufungwe, ufungwe.
Rababababababababa.
Yes, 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 yes.
Rabababababababa. Rabababababa.
Huo mlango, huo mlango.
Rababababababa. Rababababababa. Keke de brada da da brada.
Yes, ta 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 ta.
Tebabababababa.
Rika ya baba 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 baba.
Rebabababababa.
Huo mlango, huo mlango, huo mlango, huo mlango, huo mlango.
Zeprodo de brada. Rekete bragada da bragada. Ribrakata bragada bragada. Rebrakata bragada bragada. Rebakata bragada bragada. Ribababababababa. Rekekekekekekeke.
Nasikia ndani yangu niachilie uweza wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Kuna watu mmejaribu kwa nguvu zenu, hiyo milango haijafungwa. Roho Mtakatifu ananiambia, mwanangu, tamka haya maneno juu yao, na katika kila kesi utakayoitaja nyuma yake ni mimi nakwenda kuufunga huo mlango.
Na kila mmoja atapokea kwa sehemu yake. Wewe nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ninatii kile unachoniambia. Ninatii kile unachoniambia. Ninatii kile unachoniambia. Ninatii kile unachoniambia. Unaniambia tangaza kufungwa kwa milango ya uchumi ambayo imelaniwa, ambayo ilifunguliwa na hela zao zikapotea. Kila mfanyabiashara aliyepo mahali hapa, kila mfanyabiashara aliyepo mahali hapa, yule anayepoteza, yule ambaye kila akiweka inapotea. Haya, Roho Mtakatifu, kama moto, kama moto, wewe unayejua kufuli ya kila mlango, ufunguo wa kila mlango, Baba, ninakuruhusu sasa, yeyote anayepitia changamoto, yeyote anayepitia changamoto katika uchumi, yeyote anayepitia changamoto katika uchumi, huo mlango, na hesabu mpaka 3, huo mlango, huo mlango wa uchumi, kwa wale ambao wanatokea katika familia ambazo typically kuna umaskini, poverty spirit, ni kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa katika kijiji chao, maneno yaliyotamkwa katika ukoo wao. Wameweka ukuta kwamba hakuna atakayekuwa tajiri, hakuna atakayeshika fedha aidha za Tanzania ama za kigeni, hakuna atakayesogea kwenye uchumi. Kila aliyetamkiwa hayo maneno, na huo mlango ukawa wazi, na huo mlango ukawa wazi, Roho Mtakatifu na kualika sasa na kuruhusu sasa, shuka juu yao. Yeyote ambaye mlango wa uchumi uko wazi, ambaye mlango wa uchumi uko wazi, ambaye mlango wa uchumi uko wazi, huo mlango, huo mlango, huo mlango ninaufunga sasa, ninaufunga sasa, na nguvu yoyote ya giza iliyokaa katika huo mlango ninakuhesabia mpaka 3. Unaachia. 1, 2, 3. Achia. Yes. Achia huo uchumi. Achia huo mlango wa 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 uchumi. Wewe ambaye unawafanyisha sana kazi, wanafanya sana kazi, lakini hakuna wanachokigusa kwenye mikono yao. Ndani yao wana utajiri, lakini huo utajiri hautokei kwenye huo uchumi, kwenye huo uchumi, kwenye huo uchumi. Huo mlango, yeyote ambaye mlango wa uchumi uko wazi, uko wazi, achia. Katika hii atmosphere mnaachia, mnaachia, mnaachia huo uchumi, huo uchumi mlioshika, huo mlango, huo mlango. Kama vile Yesu alivyoshuka kuzimu akachukua funguo, akachukua funguo juu ya yule muovu, ndivyo na mimi nachukua huo funguo, huo funguo na uruhusu huo mlango uwe wazi, uwe wazi. Anasaidia sana ndugu zake, kila hela anayoipata anapeleka huko. Huo mlango ulio wazi katika eneo la uchumi. Haya, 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 haya. Mnaachia, mnaachia huo uchumi. Huo mlango ninaufunga, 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 ninaufunga huo mlango. Yes. Yes. Ile laana iliyoachiliwa kwenye hiyo mikono, chochote atakachokigusa kisiweze kufanya kazi. Chochote atakachokigusa kisiweze kufanya kazi. Chochote atakachokigusa kisiweze kufanya kazi. Chochote atakachokigusa, hiyo mikono, wewe nyoka unayegonga hiyo mikono, joka la familia, joka la familia. Zile roho za wanyama zinazokula huo uchumi wa huyo mtoto, kwa sababu tu hatoi tena zile sadaka za makafara, kwa sababu baba yake aliacha kutoa, aliacha kutoa Sadaka za kwao. Aliacha kutoa zile sadaka za kwao. Aliacha kutoa matambiko kufanya tena. Hiyo hasira ya Roho Mtakatifu iwake ndani yake. Iwake ndani yake. Iwake ndani yake. Yes, yes, yes. Huo uchumi, huo uchumi. Wewe joka unaekaa kula chochote kinachorushwa, chochote kinachozalishwa, ni wewe unayekula. Babu wa babu yake, babu wa babu yake alitoa sadaka. Alisema yeyote atakayemfuata Kristo atakuwa maskini. Yeyote atakayeokoka atakuwa maskini. Yeyote atakayemkuwa Mkristo atakuwa maskini. Yeyote atakayesali atakuwa maskini. Roho Mtakatifu, locate them. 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 Wherever they are. Locate them. Wherever they are. Hiyo mikono iwashwe. Hiyo mikono iwashwe. Haiwezekani wakuabudu wewe, wakusifu wewe na waendelee kuwa maskini kwa kiwango hiko. Never, never, never. Hilo pepo la uvivu ambalo umepandikiza ndani yao. Hilo pepo la uvivu. Wewe pepo la uvivu. Anatakiwa afanye kazi. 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 Wewe uvivu. Wewe uvivu. Wewe uvivu uliyekaa. No, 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 no. Atamsifu Mungu na atafanya kazi sana. Atamsifu Mungu na atafanya kazi sana. Uvivu uliopo ndani ya huyo mtu, achia. Huo moto, huo moto, huo moto upite ndani yake, asiweze kukaa, asiweze kukaa, asiweze kukaa kwenye hii atmosphere, kwenye hii atmosphere, kwenye hii atmosphere. Wewe uliyefunga kamba katika mikono yake, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba. Yes, yes. Hizo kamba zilizofungwa kwenye mikono na hiyo miguu. Yes. Asiweze kupiga hatua, asiweze kupiga hatua. Hizo kamba, naachilia ule moto, ule moto, ule moto kwenye hizo kamba. Upite huo moto na kuyeyusha hizo kamba. Naachilia huo moto kwenye hiyo miguu, hiyo miguu iliyoshikwa, hiyo miguu iliyoshikwa, hiyo miguu iliyoshikwa. Huo moto upite, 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 upite. Na kwenye hiyo mikono, mikono iliyokuwa tayari kufanya kazi, lakini kuna kamba zimeshika hiyo mikono, kuna kamba zimeshika hiyo mikono. Yes. Moto ulao upite kwenye hiyo mikono. Upite kwenye hiyo mikono. Yes. In Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Kila pepo, kila pepo, kila pepo lililokaa katika hiyo mikono yao, lililokaa katika huo uchumi, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Nasikia Roho Mtakatifu anazungumza. Anasema kuna watu ambao ni wakubwa sana kwenye eneo la uchumi. Kuna watu ambao ni wakubwa sana kwenye eneo la uchumi, lakini kuna milango miwili huwa inatumika. Mlango wa kwanza ni magonjwa na mlango wa pili ni madeni. Mlango wa kwanza ni magonjwa na mlango wa pili ni madeni. Yes, yes, popote walipo. Hao watu ni vinara wa familia. Hao watu ni vinara wa familia. Hao watu ni wakuu wanaotakiwa kuvusha wengine. Lakini kuna milango ya magonjwa, lakini kuna milango ya madeni. Na mruhusu Roho Mtakatifu apite, apite kama moto lao. Popote walipo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire.
Wale wanaosumbuliwa na madeni, wale wanaosumbuliwa na madeni, kila kukicha madeni, wale wanaosumbuliwa na magonjwa popote walipo, kila magonjwa popote walipo, na achilia moto upite, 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 moto upite. Hiyo milango ifungwe, hiyo milango ifungwe, hiyo milango ifungwe, milango ya magonjwa, milango ya magonjwa, milango ya madeni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Sema kwa jina la Yesu, kila mlango uliofunguliwa katika eneo langu la uchumi siku ya leo ninaufunga huo mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ninafungulia mlango wa baraka katika uchumi wangu. Nitasogea na nitapata na sitapoteza kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.